Kama ilivyo kawaida, kila Jumamosi kuanzia saa 4 kamili huwa tunaanza masomo yetu ya darsa ya kujifunza ukweli wa kuishi. Kabla ya kuanza, naomba niwataarifu muwe makini sana, kwa sababu pana mengine ambayo nitayazungumza yatakuwa kama ni maswali. Kwa hiyo majibu kila mmoja atapata kwa muda wake. Kuna watakaopata majibu leo, kuna watakaopata majibu kesho, kuna watakaopata majibu baada ya mwaka mmoja, kuna watakaopata majibu baada ya miaka 10, lakini wengine wanaweza wasipate majibu kabisa ikiwa watakuwa hawako kwenye uhalisia wa ukweli wa kuishi. Ninaposema haya nina maana kubwa, kwa sababu ni mara nyingi nimekuwa nikieleza wazi kwamba jadi ndiyo dira ya mwelekeo wa ukweli wa kuishi. Na wakati mwingine tunaweza tukawa tuko wote hapa pamoja, lakini katika uwiano wa jadi tukawa hatupo katika ushirikiano au hatupo katika uwiano wa kila mmoja kwamba yuko wakfu na amejitayarisha kwa ajili ya kujifunza ukweli wa kuishi. Najua wazi kwamba katika darasa hili kuna baadhi ya wengine huwa wanaposikia neno la jadi wanakuja kwa sababu wanajua jadi ndiyo dira ya mwelekeo wa ukweli wa kuishi, lakini ikiwa kwenye jadi nitafanikiwa haraka. Kuna wengine wamekuja kwa nia hiyo, na kuna wengine wamekuja kwenye jadi kwa sababu wana changamoto za matatizo na maradhi fulani fulani, na najua kwamba ninapoingia kwenye jadi basi uponyaji wangu utakuwa haraka au utawezekana. Lakini wengine wamekuja kwa sababu jadi wameona kuna vijana wanaenda na wao wakaamua kuambatana nao kwa ajili ya kuweza kufika kwenye jadi kujifunza neno la asili au neno la wazee. Kwa sababu tunaposema jadi, kuna wengine pia hata tafsiri yake inakuwa si rahisi sana, maana wanaposikia jadi wanahisi kama ni jambo jipya au kitu kipya ambacho kinaendelea katika uishi wetu. Kwa hiyo wengine wamejikuta tukiambatana nao kwa sababu tu wameona ni vijana wanakusanyika pamoja kwa ajili ya kujifunza neno la asili, lakini bado hawajajua ile iliyo maana ya asili yenyewe. Na ndio maana hata neno jadi kwao linaonekana jipya, hali ya kuwa ni neno au ni jambo au ni namna ambayo imekuwepo toka hiyo kale. Na ndio maana nimekuwa nikitafsiri na kufafanua kila nyakati kwamba jadi ndiyo mwanzo, yani jadi ni tafsiri ya mwanzo, na si tu pekee tafsiri ya mwanzo, ni tafsiri ya mwanzo wa vitu vyote vilivyopo. Jadi ndiyo neno la asili lililo na tafsiri ya mwanzo wa vitu vyote vinavyoishi. Tunapozungumza vitu vyote vinavyoishi, tunazungumzia viumbe na mazingira yaliyoandaliwa kwa ajili ya viumbe. Kwa hiyo kama nilivyoweza kuwataarifu na kama nilivyoweza kuwaasa, leo jitahidini sana kuwa makini katika darasa la leo. Ni darasa ambalo tutafundisha mambo mengi mazuri yaletayo amani katika kuishi kwetu, lakini yakiendelea kuwatafsiria kila mmoja kwa nafasi alipo awe makini, maana jadi huwa sio dini. Tusipokuwa makini katika hili, kama nilivyoweza kueleza, pana wengine nitakavyoweza kufundisha leo watapata majibu leo leo, kuna wengine watapata majibu kesho, pana wengine watapata majibu baada ya siku ya wiki moja, lakini wengine wakipata majibu baada ya hata miaka 10, na wengine wanaweza asipate kabisa, kutokana na makundi kwa jinsi na kadri ambavyo nilielezea kwamba kila mmoja amekuja akiwa na manuizi na malengo tofauti tofauti. Lakini kabla ya hapo, itoshe tu kueleza wazi kwamba jadi ni zawadi. Jadi si neema bali ni baraka, kwa sababu tueleza wazi kwamba baraka ni mafanikio ya maisha kiroho, hali ya kuwa neema ni mafanikio ya maisha kimwili, ambapo kwa jinsi ya namna ilivyo, hii ni miili yetu. Hii miili sio sisi, bali ni miili yetu. Kwa hiyo wakati mwingine unapokuwa katika jadi, inaendelea kukufafanulia na kukuelekeza miongozo ya dira ya maisha ili kuweza kujua mambo yanayofanana na haya, ili hatimaye basi hata unapofika wakati uweze kujua, aha, kumbe katika maisha pana jambo moja mbili tatu nimekiuka, pana jambo moja mbili tatu limeenda tofauti.
na matarajio na makusudio ambayo ndiyo uhalisia katika kuishi. Kwa hiyo kama nilivyoweza kuahidi, nitatoa nafasi ya maswali, japo mengine katika maelezo kama nilivyowaeleza, majibu yatajitokeza, wengine hapa hapa, wengine leo leo, wengine hata kesho, wengine hata baada ya wiki moja, wengine mwezi mmoja, na wengine hata mwaka mzima, na wengine majibu yakijitokeza hata baada ya miaka 10. Ndipo anasema aha, leo nimegundua mfalme alikuwa na maana gani siku ile. Na ndio maana nimeshauri muwe makini sana, maneno yatakayotumika leo pengine tunaweza tukawa hatujawahi kuyatumia toka tumeanza darsa. Najua wazi tumefunga mwaka pamoja ambapo tumefanya sherehe za wazee, na niendelee tu kushukuru na kuendelea kuwashukuru, na nikiendelea pia kuwapatia taarifa ya umoja na kuwa pamoja, kwa sababu haya ndiyo yanayotuunganisha sisi kuweza kujitambua na kuyaenzi yale yaliyo yetu toka hiyo kale. Maana wakati mwingine nilipokuwa nikizungumzia juu ya habari ya viumbe kwamba jadi ni neno linalohusika na viumbe na mazingira, wengine wanaanza kufikiria, je, mazingira si viumbe au mazingira hayakuumbwa? Lakini hayo yote ni moja kati ya tafsiri ambazo nimekuwa nikiendelea kuzitoa, nikieleza kwamba unapoona miti, unapoona maji, unapoona majani, hivyo sio viumbe, bali ni mazingira yaliyoandaliwa kwa ajili ya viumbe. Ingekuwaje endapo kama kiumbe angekuwepo akiwa na haja zote kama ilivyo, halafu maji hamna? Na ingekuwaje kiumbe kama angekuwepo akawa na sifa zote za uhitaji kama kiumbe, halafu hapana chakula? Nikizungumzia mimea, majani na vitu vya namna hiyo. Kwa jawabu linakuja kwamba katika uwiano wa jadi linakupa tafsiri ya kuanza kujielewa na kuanza kujua, aha, katika uwiano wa akili yangu timamu inabidi niitumie kwa utimamu wake ili kuweza kuendana na uhalisia wa maisha, ili kuweza kuhakikisha basi yale yaliyokusudi kwa mtu katika uumbaji yanaweza yakatendeka. Kwa machache hayo niliyoweza kuanza, naomba kama ilivyo kawaida tuweze kuruhusu uwepo, na baada ya hapo tutaweza kuendelea. Karibuni tena kwa ajili ya mwendelezo wa kujifunza masomo ya ukweli wa kuishi. Mara nyingi nimekuwa nikiwaeleza na nikiwapatia taarifa mbalimbali, nikiwaambia kwamba Jumamosi tunapokutana hapa hatukutani kwa ajili ya ibada, lakini kama ilivyo kawaida ya viumbe, tunapokuwa pamoja, tunapokuwa katika jambo, lazima tumtangulize Mungu. Pamoja na kwamba ni darsa, lakini lazima jambo la Mungu liweze kuzingatiwa kwa sababu sisi ni ya Mungu. Pana mmoja aliuliza kwenye grupu, ilikuwa ni juzi, akaomba ufafanuzi juu ya habari ya Mungu. Na ndio maana na mimi leo ninawapeni tafsiri kwamba sisi ni ya Mungu, na kwa kuwa sisi ni ya Mungu nasi tuna yetu. Kwa hiyo yetu ni ya Mungu. Na si tu pekee hivyo, sisi tumekuwepo kwa ajizi ya Mungu. Nilizungumzia juu ya habari ya uumbaji. Nikasema hiyo kale wakati wa uumbaji, yote hayo yalitendeka kwa muujiza na nguvu ambayo ndiyo ajizi ya Mungu iliyofanya uwepo. Wakati mwingine wengine wakiendelea kutafuta juu ya habari ya Mungu, na wengine hata wakihisi Mungu ni mwanamume, hata wakimuita Bwana, lakini wengine pia wakihisi Mungu ni Waisraeli, sehemu moja kati ya dunia hii, lakini wengine pia wakihisi Mungu labda ni viumbe kutoka sayari zingine. Na ndiyo maana wakati mwingine nilipata kuelezea tafsiri ya Mungu ina maana kubwa sana. Maana ni moja kati ya mambo ambayo yamekuwa changamoto hata katika kufikiri, na wengine hata inapofika hatua ukiulizia wanaendelea kusema kwamba Mungu Bwana, Mungu hachunguziki, Mungu hafahamiki, Mungu amejificha, Mungu yuko mbali na sisi. Lakini leo nitapenda niweze kutoa tafsiri ya nini maana ya Mungu. Lakini si pekee nini maana ya Mungu, ni kwa nini tupo, tunafanya nini, kwa maana gani na kwa madhumuni gani. Lakini wakati mkijiuliza maswali haya, itoshe kueleza wazi kwamba tuko vitani, na hayo yote nishaelezea kwamba tuko katika vita. Yaani wote ambao tunaishi kwa karne ya leo, ambapo ninaposema karne Natakiwa mwanze kukumbuka karne huwa ni miaka mingapi, mjue milenia ni miaka mingapi, mjue zama ni miaka mingapi, ili baadaye hata sisi ambao tuko kwenye jadi na tunaojifunza ukweli wa kuishi tusiwe tunaendelea kuchanganya mambo kwa vile vichache ambavyo tutakuwa tumeshaanza kuvielewa, basi tuanze kuifundisha jamii ili nayo iweze kufahamu kipi kilicho maana, kipi kilicho uhalisia, kipi kitamkwe, kipi kisitamkwe, kwa sababu si uhalisia, ili waendelee kujifunza kutoka kwetu. Na ndio maana naposema hiyo zamani au hiyo kale au hiyo karne au milenia, mwe mnakuwa na tafsiri pia ni miaka mingapi. Na hata kama si leo mtaipata tafsiri, mtaendelea kufuatilia tafsiri mtaipata, ili ifike hatua hata katika mazungumzo yetu unapozungumzia karne hii tunayoishi kwa wakati huu, milenia tunayoishi kwa wakati huu, zama tunayoishi kwa wakati huu, kale inakuwa inamaanisha nini? Maana unaposema zama ni hesabu za miaka ya viumbe, lakini ni nje ya viumbe sisi. Ninaposema viumbe sisi, ninamaanisha sisi ambao tumeingia katika uwiano wa viumbe dunia, ambapo sisi ni watu, tukizungumzia wanyama na baadhi ya wadudu, sisi maisha yetu hayahesabiki katika zama, japo yanaweza yakahesabika katika karne, na tuna watu wanamaliza karne kabisa, ila vipo viumbe vikubwa vikubwa ndo vinahesabika katika zama. Ninaposema viumbe vikubwa vikubwa, kumbukeni kwamba ndani yetu sisi viumbe watu tuna viumbe wengine, na ndani ya viumbe hao walio ndani yetu pana viumbe wengine. Kama nasi tupo ndani ya kiumbe mbingu na tupo kwenye kiumbe dunia. Kwa hiyo ndani ya kiumbe mbingu inaelekezwa wazi kwamba kiumbe mbingu ni moja kati ya viumbe wakubwa katika kuishi kwa ulimwengu wote. Lakini katika upande wa dunia, dunia imekuwa ndiyo kubwa kuliko viumbe sisi. Dunia nayo ni kiumbe, mbingu nayo ni kiumbe. Mbingu inakufa, inazaliwa nyingine, mbingu inakufa, inaandalika nyingine, dunia inakufa na inaacha kila kitu, inazalika dunia nyingine. Na ndio maana naposema viumbe wakubwa, wao huwa hawahesabiki katika miaka, hawahesabiki katika siku, wala hawahesabiki katika wiki. Na ndio maana wakati mwingine unaweza kushangaa, inafika hatua unaambiwa zamani kulikuwa na bara moja, ambayo hayo niliyafundisha wakati tukiwa kwenye sherehe zetu za jadi mwezi wa 8 tulipokuwa tunakamilisha mfungo wa wazee. Nilifundisha nikaeleza wazi kwamba wakati tunapozungumzia miaka halisi ya jadi, yani miaka ya toka mwanzo wa kuishi kwa viumbe, inabidi turejee kwenye uwiano wa dunia moja, ambao dunia hiyo ilikuwa ina bara moja, yani ikiwa ni ardhi moja iliyozungukwa na bahari moja, ambayo bahari hiyo ilikuwa ikitambulika kama Panzayasa. Wakati huo pia kiumbe dunia ikitambulika kama Pangea. Katika uwiano wa uishi katika zama na kale, ikafika hatua dunia ile ikagawanyika yakawa mabara mawili, ambayo mabara hayo mawili yalitambulika kama Laurasia pamoja na Gondwana. Lakini leo unaweza ukashangaa tuna mabara saba, ambayo mabara saba utaweza kukuta pia majina yamebadilika kidogo. Utakuta kuna bara la Afrika, bara la Asia ambayo ni Asia, bara la Asia, bara la Marekani ya Kusini, bara la Marekani ya Mashariki. Utakuta kuna bara la Australia, utakuta kuna bara la Antarctica, ambayo hayo mabara yote hapo mwanzo hayakuweza kutafsiriwa kwa sababu hayakuwepo. Sasa je, unapoona hatua hizi unazingatia nini? Ndipo ujue kwamba nacho ni kiumbe, nacho kina uishi wake, nacho kitateketea na kitaisha kabisa. Ndio maana unaweza kukuta kuna sehemu ilikuwa haukuti maji, sasa hivi unapoelekea unayakuta maji. Kuna sehemu ilikuwa hakuna mlima, sasa hivi unaenda unakuta kuna mlima. Kuna sehemu ulikuta kuna milima, lakini sasa hivi unaenda unakuta milima hamna. Ujue kuna kitu kinafanyika, lakini kutokana kwamba ardhi hii ni moja kati ya viumbe wakubwa, basi wao hawahesabiki katika miaka, hawahesabiki katika umri, bali wahesabika katika zama, na wao huenda kutokana na zama. Na ndio maana nilielezea wazi, tunapozungumzia jadi, jadi inakufanya uweze kutafakari na uweze kuwa na matumizi sahihi ya akili timamu toka hiyo kale. Sisi tunaishi kwa ajili ya walioishi Toka mwanzo wa kuishi. Naomba nirudie. Sisi tunaishi kwa ajili ya matokeo waliotangulia kuishi. Na ndio maana mara nyingi nimekuwa nikielezea sisi ni viumbe lakini hatukuumbwa, bali ni matokeo ya uumbaji, kwa sababu katika uumbaji nieleza wazi kwamba viliumbwa viumbe vya kike na vya kiume toka mwanzo wa kuishi katika viumbe wote wanaoishi. Katika upande wa simba aliumbwa simba wa kike na simba wa kiume toka mwanzo wa kuishi, na ndio matokeo ya simba wote wanaoishi hivi leo. Kwa hiyo simba wote wanaoishi ni matokeo ya uumbaji wa wale simba wawili wa kike na wa kiume ambao waliweza kuumbwa toka hiyo awali, ambao ndiyo jadi, yani mwanzo. Lakini vivyo hivyo kwa upande wa watu sisi pia tuko matokeo ya uumbaji wa mwanamke na mwanamume toka uumbaji, toka hiyo mwanzo, toka hiyo jadi, toka mwanzo wa kuishi. Na watu wawili, mwanamke na mwanamume, ndio wametengeneza uwepo wetu, tukazaliana, tukazaliana, na ndio maana nasi pia tumezaliwa, tunawajua wazazi wetu, tunawajua bibi zetu, wengine hata wakiwajua bibi wa bibi zao, kwa sababu wote walizaliwa na ndiyo asili ya matokeo ya uumbaji. Katika kuishi kwetu tusipoweza kurejea katika maisha ya wale viumbe, maana yake tukiishi tukiachana na elimu hiyo, hakuna popote tutakapofika zaidi ya kuharibikiwa. Na ndio maana unaweza ukashangaa wakati mwingine ninakwambia sisi hatukuumbwa, kirahisi tu. Alafu nasema hapana, sisi tumefundishwa tumeumbwa na tumeumbwa na Mungu na tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Haiko hivyo. Sisi ni matokeo ya uumbaji. Sisi ni matokeo wa wawili wale walioumbwa, mwanamke na mwanamume, toka mwanzo wa kuishi. Ndiyo matokeo yetu na ndiyo uwepo wetu. Na endapo kama utataka kuishi kweli, unataka kuishi katika dunia hii kwa kuitii kweli, lazima utoe heshima kwa wale watu wawili walioumbwa kwa ajili yako, ambao wewe upo kwa ajili ya wale wawili waliotangulia kuumbwa. Na ndio maana wakati mwingine kumekuwa na minong'ono kwamba sisi tunafanya ibada ya mizimu. Lakini ukijiuliza mzimu ni nini? Tafsiri inakuja, mzimu ni mtu aliyewahi kuishi kimwili, sasa anaishi kiroho, maana mtu hafi. Hii miili yetu tunaweza tukaiacha ikafa, sisi tukatoka ndani ya miili tukaenda kuishi kiroho kwa madhumuni ya kupata mwili mpya hiyo baadaye, baada ya kukamilisha ya Mungu yanayohusika na utaratibu. Na ndio maana tukasema kwamba wengine walishaacha mwili na walisharejea, na tunao hapa hata sisi wenyewe tulishaacha mwili tukarejea, na katika urejeo tukapokea miili mipya, na katika upokevu wa miili mipya ndio hii tunayoishi hata hivi leo. Sasa unaposikia neno mzimu, maana yake ni mtu aliyewahi kuishi kimwili, kwa wakati huu unapozungumza anaishi kiroho, maana mtu hafi. Hata katika maandiko ya vitabu vyao, wana falsafa na wanazuoni mbalimbali wameandika wazi kwamba kamwe alichokiumba Mungu ni kamilifu na hakifi. Sasa kama mwili unakufa, nani aliyeumba mwili? Ndio maana nikaambia muwe makini sana, ni maswali magumu mazito ambayo hakika maswali yenu muyaandae kwa sababu yana faida katika kuishi kwetu. Maana unaweza ukajikuta wewe ni mwanajadi, kumbe hata jadi huijui hata kidogo. Wewe unasubiri tu siku maombi yakitolewa, nifanikiwe nikapate riziki, nifanikiwe nikapone matatizo yangu, nifanikiwe kesi yangu, nifanikishe magonjwa yangu, hafu hiyo imeishia hapo. Jadi ni matumizi ya akili timamu, na jadi ndiyo itakayokusaidia katika kuishi kwako, ujue unaishije, uheshimu nini, uache nini, upende nini, kipi upuuze, kipi hakina umuhimu katika kuishi kwako, na kipi kina madhara katika kuishi kwako, ili uweze kuishi vizuri na uweze kuyashika ya Mungu kwa kadiri yalivyo. Wale wazazi wawili, mwanamke na mwanamume, waliotangulia kuumbwa, wale leo tunawaita mizimu. Huwezi kumuomba Mungu bila kupitia ndugu zako walioacha mwili, kwa sababu wewe ni matokeo ya wale ndugu walioacha mwili. Na ndio maana katika maombi yetu lazima tueleze, enyi babu zetu, enyi bibi zetu, enyi vizazi vyetu, mliofanywa kuishi sisi kuwa hapa kwa heshima kubwa katika roho na kweli, mliofanywa uzima na ufu kwa faida yetu na uelewa wa kile kisichoeleweka. Sasa wewe jifanye unaelewa, achana nao, dunia itakunyoosha. Utaletewa mzazi mwingine, utaambiwa omba kupitia mzazi huyu, na utamfata mzazi huyo, lakini mwisho wa siku maombi yako hayatajibiwa. Utahangaika, utaenda wapi, utashinda hata kwenye majumba ya ibada, Utaomba, utakesha, utafunga, wengine mpaka wameumwa vidonda vya tumbo. Unaomba kitu kisicho na uhalisia katika kuishi kwake. Uhalisia uko kwenye mizimu, kwa sababu mizimu ni wazazi wetu waliotangulia kuishi kabla yetu, ambao walianza kuishi kimwili, sasa wako kiroho. Wana uelewa mkubwa sana wa dunia kuliko sisi. Nilitoa mifano midogo sana katika kuishi kwetu. Kuna watu wanaishi ukweli, ndugu zangu, ni wanajadi na wanaijua jadi, ila hawaijui hivyo kwa sababu waliamua tu kuchukua baadhi ya vipengele vichache katika jadi na wanaishi hivyo. Ninaposema wanaijua jadi, wamechukua vipengele vichache katika jadi na wanaishi hivyo, nina maana. Nitoe mfano kwa wale ambao mnabeti. Baba, naona umeshtuka. Wale ambao mnabeti, hivi mlishawahi kukaa mkatafakari sayansi ya kubeti ilivyo? Sayansi ya kubeti ni taaluma, si taaluma ndogo. Ni taaluma iliyo kwenye mfumo na misingi ya dunia. Ndio maana unaweza ukawekea mahela kibao, lakini hutayapata mpaka ya kwao iwe imekamilika. Sasa watakupa nini? Yaani hutapata hiyo pesa mpaka ya kwao iwe imekamilika. Utajuaje kama imekamilika? Na wao wanaishi kwa faida. Lakini wao kipengele walichocheza nacho, walicheza na kipengele cha nini? Cha namba. Numerology ni elimu ya dunia. Nilishawaambia juu ya habari ya elimu ya namba, lakini kwa uchache kidogo. Nikaelezea saba ni ukamilifu, nikatolea baadhi ya mifano, vitabu vilivyoandikwa vikazungumzia hizo namba. Tukazungumza juu ya habari ya namba 0, maana hata sifuri ni namba. Unaweza kusema hapana, namba sifuri sio namba. Sasa unakamilishaje shilingi 10,000 bila kuwa na sifuri 4? Unakamilishaje 10 bila kuwa na sifuri 1? Kwa sifuri ni namba na ina maana kubwa sana kwenye jadi. Na ndio maana nyumba za wazee toka hiyo kale walikuwa wakitumia nyumba za duara, nyumba namba 0. Lakini moja nayo nikaeleza ina namba, inasimama na uwiano wa Mungu mwenyewe. Mbili ikiwa ina maana pia ya ushirikiano wa sisi viumbe kwa viumbe. Wakati mwingine napovaa hizi pete nikiwaeleza ninafanya mawasiliano na viumbe malaika, nafanya mawasiliano na viumbe majini, wengine wanasema yani unaye sasa ameamua kujikweza kwa sababu labda ameshikilia jadi, sasa naamua tu kutupeleka. Sasa niwaulize maswali, namba 2 maana yake ni nini? Ni uhusiano wetu sisi watu na viumbe wanaotuzunguka. Kuna mambo hatuwezi, ila viumbe wengine wanaotuzunguka wanaweza. Kuna mambo tunaweza, viumbe wanaotuzunguka hawawezi. Na ndio maana mwisho wa siku Mungu ametuweka pamoja ili tutegemeane. Wanayoyaweza watusaidie, tunayoweza tuwasaidie. Na ndio maana hata kwenye historia ya uumbaji nilipata kuwajulisha viumbe malaika ni viumbe wa kale sana kuliko viumbe sisi, walitangulia kuumbwa. Viumbe majini ni viumbe wa kale sana kuliko sisi, walitangulia kuumbwa, lakini nao ni viumbe wadogo kuliko malaika, kwa sababu malaika ndio waliotangulia kuumbwa. Lakini kwa jinsi ya namna ilivyo, majini si malaika walioasi kutoka mbinguni. Majini ni majini na ni viumbe majini kadiri ilivyo. Malaika ni malaika na ni viumbe malaika kadiri ilivyo. Na viumbe watu ni watu kadiri ilivyo. Namba 2 inatukutanisha sisi na majini, namba 2 inatukutanisha sisi na malaika, namba 2 inatukutanisha sisi na mizimu, ili kuhakikisha tunaenda vyema katika ile hatua ya ngurubi, ngorobero pamoja na nini? Viumbe wasio watu walioacha mwili tunawahitaji. Viumbe wasio watu walioacha mwili kwa kutimiza mema ya kuishi, rohani. Kwa hiyo mnapozungumza juu ya habari ya namba, pale kwenye betting system wameweka namba si za kawaida. Wale ambao mlifuata somo langu vizuri la namba, nendeni hata leo muangalie mkeka. Utaona katika mkeka kumepishana namba 7. 7. Utaona 2, pembeni unaona 4. Ukijumlisha 7. Utaona 5, pembeni unaona 2. Ukijumlisha 7. Beti kwenye timu ambayo hata haijacheza inaleta matokeo hayo hayo. Ndio utajiuliza, unaweza ukashangaa kwenye betting anasema beti watafunga sekunde ya ngapi, dakika ya ngapi. Wewe unasema wapuzi bwana, haya haiwezekani. Wewe kuna watu wanacheza na namba. Anajua kabisa kwa jinsi ilivyo. Mayele alizaliwa tarehe fulani, mwezi fulani, saa fulani. Leo wanacheza na timu fulani na yuko Simba au yuko Yanga. Yanga inaanzia Y. Y ni herufi ambayo inazingatia nini? Na ile tarehe aliyozaliwa. Na leo akicheza mechi kama itachezwa saa 10 kamili, maana yake kwa mujibu wa dakika 90 utaisha kwa muda fulani, goli halipo. Sasa kama goli halipo maana yake ni nini?
Unarudi kuangalia huku kwingine. Baadaye unagundua aha, wataongeza dakika. Wakiongeza tu dakika ya 13 Jumamosi Mayele atafunga. Na dakika 3 sekunde 12. Pale pale chronometer ambayo ndio inayoangalia namba za mchezo inasoma dakika na sekunde. Kachukue milioni zako. Ndio utajua nimekomaa kwenye numerology. Maana mwisho unaweza ukaona beti tu na bahatisha bahatisha, wenzako hawafanyi hivyo. Ni elimu kama zilivyo elimu zingine, na ni university level, yani elimu za chuo kikuu kabisa. Yani msije mkasema kwenye jadi wana mambo kwa hiyo kumbe hata namba, kumbe kuna shule ya namba. Kwa unaposikia numerology maana yake nini? Unapoona mtu amevishwa namba 7, amevishwa namba 8, na wanawapanga kwa sababu namba 7 ndio ukamilifu. 7 anapokuwa anacheza lazima ashirikiane na namba ngapi? Namba 8 ashirikiane namba 10, 9 amalize zoezi. Tulisema 9 ni nini? 3, 6 na 9 ndio namba zinazo control dunia. 3, 6 na 9 ambazo zote hizo unapoziingiza kwenye numerology zinaleta mzunguko wa 360. Haya, mnaweza mkaniuliza 360 unamaanisha nini? Kwa sababu kipenya cha mzunguko wa dunia kwa hesabu zilizopo ni mzunguko wa mia ngapi? 360. Sasa chukua hiyo 3 jumlisha 6 jumlisha 0 inakuwa ngapi? Sinakuwa 9. Namba 9 kifungu na shangaa nini? Mayele endelea kufunga baba. Kuhani yuko Simba naona. Yeah. Kwa hiyo usije ukaona watu wanapewa namba unakuta tayari walishajua. Si kwamba wengine hawezi kucheza ile namba, wanaweza, lakini wanaangalia kwa jinsi na namna ya nyota ya huyu iliyoangaza wakati anazaliwa. Tukimpatia hii namba ataitendea haki. Kwa mujibu wa nyota huyu alivyozaliwa, tukimfundisha kwenye namba hii ataitendea haki. Ndio maana alikuwa ni Dickson kama sijasahau, alisema yani mimi ningekuwa na uwezo mwanangu angesoma mpira tu. Mwingine akambishia akasema kwani kuna shule ya mpira? Ndugu zangu, kuna academy ambazo zinafundisha mpira kuanzia watoto wa mwaka mmoja. Anafundishwa mpira. Sasa wewe ndio ujiulize anafundishwa nini? Anafundishwa namba zote. Halafu baadaye ndio wanakuja kumwangalizia uwiano wake wa ule mfumo wake wa kuishi, ni namba gani inamfaa, ni namba gani aliyo na bahati nayo. Wanamsimika hapo hapo, wanamkomaza hapo. Ndio maana unaweza kushangaa mtu anacheza namba 5, unafikiri yeye hataki namba 9 akafunge? Anataka, lakini si bahati yake. Na sasa hivi kwa jinsi ilivyo hasa kwenye nchi zetu za Kiafrika, anayefunga ndo anayefahamika. Ila yule beki unakuta, ndio maana huwa hawapendi sana beki, lakini sasa mwisho wa siku ndio namba yake. Na yeye ni kiungo wa timu, ndio maana unakuta lazima kae nyuma namba 5 amsaidie goalkeeper kuweza kuzuia mambo ya namna hiyo. Lakini ukiangalia kilichofanyika nini? Numerology. Katika uwiano wa namba zake za kuishi zilikalkuletiwa na wataalamu wapo, na ndio maana nikasema waliotengeneza hiyo betting system waliishika elimu ya namba vizuri, lakini wao waliamua kushika hapo hapo. Ukiwaambia masuala ya jadi kicha Mungu sio sehemu yao.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Getty,